Ndio hao watoto.
Mama, wewe ndio uko na watoto wangu kumbe.
Je,
Singekubali watoto waende Tanzania.
Wewe mama, unajua venye nimesafu ulichukuaje watoto wangu kweli? Ona mpaka nimewekwa pingu mama.
Mimi nilichukua watoto nikakaa na wao.
Utakaa na wao mama.
Siwezi kubali watoto waende Tanzania. Sasa nitawatoa wapi?
Uliambiwa na nani uchukue watoto mama wewe?
Si nilichukua wajukuu wangu, si nilichukua wajukuu wangu.
Shida yako ni nini? Ah.
Niache wajukuu waende Tanzania, watatoka wapi?
Wewe mimi hata sikujua watoto mahali wako, nimewatafuta mpaka nimeshikwa. Wewe nimewekwa hadi pingu juu yako mama, hadi mpaka unaumiza baba ya watoto wangu.
Hata mimi sikumuumiza.
Ulifanya nini?
Mimi nilienda nikachukua watoto na nikaenda na wao.
we kuja hapa. Kwanza
Nikuje
Hapana, huwezi
kaa
niende wapi?
imagine ameumiza baba ya watoto wangu,
chini, kaa chini kwanza. Kaa chini, kaa chini wewe.
Mimi si hakuna baba nilimuumiza.
umechukua watoto wangu. Wewe ulipewa permission ya kuchukua watoto ni nani? Kwani ni wako?
Si ni wajukuu wangu, ni
Ah.
Ndio.
wajukuu wangu.
Wewe mama umefanya nikapitia yote.
Sasa niache wajukuu wangu waende Tanzania.
Umefanya ona saa hii, ona.
Nitawatotoa.
Kuja hapa baba.
Ona saa hii kitu yenye nimewekwa mama juu yako, ona.
Mimi singeacha wajukuu wangu waende Tanzania, watatoka wapi?
Nani alikwambia uchukua na unaumiza mme wangu wewe?
Mimi hakuna mwanaume, hakuna mtu niliumiza.
Ulimuumiza kwa nini? Hakuna na walifanya wametoka wapi kama sio ulimuumiza?
Si nilienda nikatumana nikaletewa.
Mama, unaweza kufanya kitu kama hiyo? Wewe utajua wewe, hata sijui kwa nini ulikuwa mamangu
Nitajua nini, nitajua nini?
Hebu kaa chini,
Si
wewe.
kaa chini, kaa chini.
afadhali nikae na watoto bila
Kaa chini.
Imagine I'm suffering because of you.
kuteseka.
Unachukua
No.
Hebu kaa chini.
watoto wangu.
Hebu kaa chini.
Hapana, naona ni vizuri hata ungewashikanisha yeye na mama yake.
Ha? Washikanishwe hawa wawili. Hawa watu.
Unawezaje chukua watoto wangu wewe?
Mimi nilichukua wajukuu wangu nikae na wao. Sasa wakienda Tanzania tutawatoa wapi?
Atukae na wao. Mimi nilikwambia uchukue, na mbona umeumiza baba yao?
Na nilingeacha waanze kuteseka.
Kwa nini umeumiza baba yao? Mimi hata askari mimi sina shida yote. Huyu mamangu ndio mbaya, hata ufai kuniweka hizi vitu haki nitoe.
Mimi hamtaniweka. Mimi hamtaniweka.
Wewe tumekupata na watoto.
Yeye ndio ako na watoto, hata mimi sikujua.
Watoto ulitoa wapi?
Imagine nimeumizwa juu yako.
Watoto si nilitoa huko kwa baba yake.
Ulitoa baba yake?
Sasa utatueleza zaidi.
Mbona uliumiza baba yake?
Mimi sikumuumiza.
Kwa nini huko muumiza watoto wametoka wapi kama sio
Hukumuumiza?
Hata sijui mahali yako.
ulimuumiza? Nani alikwambia ulete watoto wangu
Leta mkono.
Sitaenda.
huku?
Hakuna mahali naenda.
Wewe ni mbaya, hebu askari mshikeni kwanza.
Hapana, hapana. Hakuna mahali naenda, mimi niko hapa.
Unaumizaje familia yangu wewe?
Ah, sawa.
Mimi hakuna mtu niliumiza.
Unaumizaje familia yangu?
Hakuna mtu.
Umeto evidence. Uko na watoto, uko na watoto, umeacha
Evidence yani, na si ni wajukuu wangu.
Ndio hao watoto.
umeumiza baba yao.
Hakuna mahali naenda.
Ah.
Utakoperate.
Wewe ni mwanamke mbaya sana na regret kuwa mamangu.
Mwanamke mbaya aje?
Ah.
Na mimi niko na wajukuu wangu.
Utakoperate. Mama, usisukumane.
Imagine I'm suffering because of you, mom.
No, no like that.
What's wrong with you?
Hebu kwanza lete mkono.
Hakuna mahali naenda, niko hapa. Usiniweke mbingu. Usiniweke mbingu. Wacha kuniweka mbingu.
Wewe hata wewe ni mtu mbaya sana hadi umetesa watoto wangu walai.
Usiniweke. Usiniweke mbingu.
Wewe ni mtu mbaya sana.
Usiniweke mbingu.
Kwanza wewe.
Unajua umeumiza baba ya watoto wangu wewe.
Mimi nikaumuumiza. Mimi nilichukua
Leta.
Wewe ni mwanamke mbaya sana kweli.
watoto. Mwanamke mbaya aje? Hakuna mahali naenda.
Acheni Mungu aite Mungu, acheni Mungu aite Mungu. Yaani hata kama sijui kuimba, ninaweza imba kwa sababu ya ile furaha niko nayo leo. Yaani watoto wamepatikana, watoto wa Ayubu wamepatikana. Jamani, Mungu ni mzuri. Yaani hiki kimama kumbe ndio kimeungana na Boni. I'm very sure Boni ako involved because huyu mama angetoa wapi pesa ya kulipa majambazi waende waingilie ndani ya Ayubu? Lazima Boni ako involved. Kama Ruth hajui vile Ruth anaongea ni kama ni ukweli hajui, kwa sababu hata polisi amesema tunaweza mwachilia wakishafika huko, wakishafanya uchunguzi, which means washajua the way they are talking with their conversation, you can actually see that Ruth doesn't know anything. Lakini kumbe mama ya Ruth ndio ameungana, na ndio sababu alikuwa anaambia Ruth siku hiyo, wewe kama hutaki Boni mimi namtaka. Kumbe anajua mimi Boni nitakupea hata mama Fololo, lakini uniletee hao watoto. Tutajuaje kama hukupeana Boni mama Fololo ndio Boni akakupea pesa ya kununua majambazi? Yaani wewe mama kweli, vile mtoto wako anasema wewe ni mama mbaya. Even if they say you respect your parents, but how can someone respect a mother like you? Mama mwenye hata aoni ya kwamba hata kama ni kuchukua watoto, si ungesema tu wachukue watoto, mbona waumize Boni? Mbona waue Boni?
Ungefaidika na nini? Wewe unajua mtoto wako, mtu mwenye umeshajifunika naye blanketi, na kuambia, wacha niwaambie, hiyo relationship haishangi. Anytime unasikia kitu kibaya kimemtendekea, you feel it even if you don't like them, unless you've done it yourself. Huyu mama alijua kweli kwa kuua Boni, kwa kuua, sorry, kwa kuua Ayubu, Ruth atasikiaje? Eh? Na huyu mama ako na bwana kweli? I think angekuwa na bwana angeelewa vile mtu sikia kitu kitendekea ni mpenzi wake, hangeenda to the point of kuumiza Ayubu. Hata wangekupata tu kama umeiba watoto, lakini Ayubu hajaumia, sidhani kama ungefungwa. Lakini saa hii nakwambia mama, enda uozee jela, mama mbaya kama wewe, eh? Wewe ni mama mgani wewe? Hata yani ninaongea yale maneno Ruth anaongea ya kwamba ana regret kuwa huyu ni mama yake. And it's true, kumbe umebebea Ruth akili, eh? Wewe na hao watu wenye washakahola tofauti ni nini? Hmm? Brainwashing your children. That's what you do. Hmm? And I think unafaa uchunguzwe mpaka hata kama vile ulisema kuna wasichana wengi wenye wameoleka na wababa wenye wako na pesa, probably ume brainwash hata hao wengine pia, you do the same thing. Unafaa kuchunguze vizuri vile wanachunguza kanisa za Kenya. Wewe mama mbaya sana, eh? Hii, na umeona mahali penye ameenda kujificha kwa vibanda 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 huko ndani ndani. Sasa hapo mahali penye amepeleka watoto na penye Ayubu alikuwa anapeleka watoto ni wapi pazuri? Yaani kweli huwa wanasema nyani haoni kundule, eh? Mahali penye huyo mama amekuwa na hao watoto na mahali penye Boni alikuwa anapeleka watoto in Tanzania kwa boma yake yeye mwenyewe, ni wapi penye panakaa watoto watateseka? Hmm? Aki wewe mama ni mbaya, wewe mama ni mbaya. Mimi hata ningekuwa Ruth, ni kusema Biblia inasema respect your parents, but nitakata uhusiano kabisa. I will respect you in my heart but not physically. Wewe si mama wa mtu kusongea na wasichana wa madada za Ruth ama brothers za Ruth. Ma brothers, mziache huyu mama akirudi kuharibia mabibi zenu, ati kila kitu yenye anaongea mnasikiza. Hmm? This woman is not a good woman and everyone can see this. Na wasichana, msifanye huyu mama awaharibie ndoa zenu kwa sababu nyinyi mumeona yale amefanyia dada yenu. Hmm? Na ni kama huyo sister ya Ruth, sister ya Ruth huyu mdogo mwenye alikuwa hapo, mwenye alikuwa na amebebea pia Ruth akili, ni kama is like mother like daughter, wanafanana na mama yake kabisa, zile vitu walikuwa wanaongea. Hmm? What kind of a family is this? You are a disgrace to Kenyans. Hmm? Aki, naomba ya kwamba uchunguzi ufanywe uishe na mama ufungwe, sio tu ati upewe ati bond ati nini. That's an evidence wamepata. Ni evidence gani wanataka? Hmm? Ufungwe. Na vile Ruth amesema vizuri sana, hata kutoa. Na mimi naomba sana ikuwe Boni pia alihusika, ili huyo Boni mwenye angemtoa naye pia akuwe ndani, so asipate na mtu wa kwenda kumtoa huko. And brothers and sisters wa Ruth, nanyi pia mkienda kutoa huyo mama, wacha huyo mama apate adabu. Hmm? Akitoka hivi hata wao wafanyia hivyo tena. Hivyo ndio ukwanga mtoto kama mama, kama mtoto wako ni mbaya, every time anafanya makosa unaenda unasema ai, hapana, ni mtoto wangu, sasa nitafanya nini? Chako ni chako. And then unaenda unamtoa polisi, anaenda anaiba tena, unaenda unamtoa polisi. Nakwambia Huyo mtoto atakuja kufanya kitu kubwa na pengine afungwe maisha. Unajua atalaumu nani? Atalaumu wewe mzazi mwenye ulikuwa unamtetea, eh? Kwa sababu hukumwacha akaenda akapewa adabu kwa mkono ya serikali. Serikali inapenda kupeana, inajua sana kupeana adabu. Ukitoa huko utafanya hivyo tena. Atasema mama, ungeacha serikali ikanifunza tabia, singekuwa nimefungwa maybe kifungo cha maisha au whatever. Na nyinyi pia ma brothers wa Ruth na sisters wa Ruth, kama muko, muhakikishe mumeangalia hizi video zote kwa True K zote, vile kulianza, vile huyu mama amekuwa na behave and everything, mpaka anataka kwenda kuolekea kijana nini, boyfriend wa Ruth. Musikize hizo zote, ndeni muhakikishe ya kwamba huyu mama anakaa kwa jela ashike adabu. Bila huyo mama kukaa huko, you are not rectifying anything. Nakwambia, she will come back and she will do the same. Leave her to learn her hard way. Hiyo tu ndio naweza waambia, lakini niko na furaha, watoto wamepatikana, Ruth amepatikana, hana makosa. Vile nilikuwa na muongea vibaya, lakini ni mbaya kwa yale yote alikuwa anasema yeye ni gold digger, alikuwa anasema amechange nini gari ya Boni sasa iko upande wake, amechukua pesa ya Boni, ameacha mtu mwenye amempenda kwa roho ya Ruth inside. Wanasema mapenzi hayaozi. Ruth anapenda Ayubu vizuri sana, anyone can tell. So ulikataa kukaa na ule mtu. Mimi bado niko na ubaya na wewe, ingawaje saa hii si mbaya sana vile ilikuwa, lakini ulikataa kukaa na mtu wenye unafata roho yako. Roho yako inakwambia kwamba napenda huyu mtu. Ungekaa na Ayubu ungepata haya yote, lakini Mr. Money alikucontrol, ukaona hey, mimi nataka kuisha maisha vile watu husema si kuja Nairobi kuangalia gorofa, ukaamua wacha ufate wale wa pesa. Unaona mahali umeangukia, umepaona? So learn a lesson. Learn a lesson. If you can go to Ayub, usaidie Ayubu hospitali vile utaweza, whether munarudiana ama murudiani, na uombe Ayubu msamaha. That's the last word I'm leaving with you, Ruth. Acheni Mungu aite Mungu, acheni Mungu aite Mungu. Yaani hata kama sijui kuimba, ninaweza imba kwa sababu ya ile furaha niko nayo leo. Yaani watoto wamepatikana, watoto wa Ayubu wamepatikana. Jamani, Mungu ni mzuri. Yaani hiki kimama kumbe ndio kimeungana na Boni. I'm very sure Boni ako involved because huyu mama angetoa wapi pesa ya kulipa majambazi waende waingilie ndani ya Ayubu? Lazima Boni ako involved. Kama Ruth hajui vile Ruth anaongea ni kama ni ukweli hajui, kwa sababu hata polisi amesema tunaweza mwachilia wakishafika huko, wakishafanya uchunguzi, which means washajua the way they are talking with their conversation, you can actually see that Ruth doesn't know anything. Lakini kumbe mama ya Ruth ndio ameungana, na ndio sababu alikuwa anaambia Ruth siku hiyo, wewe kama hutaki Boni mimi namtaka. Eh? Kumbe anajua mimi Boni nitakupea hata mama Fololo, lakini uniletee hao watoto. Eh? Tutajuaje kama hukupeana Boni mama Fololo ndio Boni akakupea pesa ya kununua majambazi? Yaani wewe mama kweli vile mtoto wako anasema wewe ni mama mbaya. Even if they say you respect your parents, but how can someone respect a mother like you? Mama mwenye hata aoni ya kwamba hata kama ni kuchukua watoto, si ungesema tu wachukue watoto, mbona waumize Boni, mbona waue Boni? Ungefaidika na nini?
Wewe unajua mtoto wako, mtu mwenye umeshajifunika naye blanketi, na kuambia, wacha niwaambie, hiyo relationship haishangi. Anytime unasikia kitu kibaya kimemtendekea, you feel it even if you don't like them, unless you've done it yourself. Hmm? Huyu mama alijua kweli kwa kuua Boni, kwa kuua, sorry, kwa kuua Ayubu, Ruth atasikiaje? Eh? Na huyu mama ako na bwana kweli? I think angekuwa na bwana angeelewa vile mtu sikia kitu kitendekea mpenzi wake, hangeenda to the point of kuumiza Ayubu. Hata wangekupata tu kama umeiba watoto, lakini Ayubu hajaumia, sidhani kama ungefungwa. Lakini saa hii nakwambia mama, enda uozee jela, mama mbaya kama wewe, eh? Wewe ni mama mgani wewe? Hata yani ninaongea yale maneno Ruth anaongea ya kwamba ana regret kuwa huyu ni mama yake. And it's true, kumbe umebebea Ruth akili, eh? Wewe na hao watu wenye washakahola tofauti ni nini? Hmm? Brainwashing your children. That's what you do. Hmm? And I think unafaa uchunguzwe mpaka hata kama vile ulisema kuna wasichana wengi wenye wameoleka na wababa wenye wako na pesa, probably umebrainwash hata hao wengine pia, you do the same thing. Unafaa kuchunguze vizuri vile wanachunguza kanisa za Kenya. Wewe mama mbaya sana, eh? Hii, na umeona mahali penye ameenda kujificha kwa vibanda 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 huko ndani ndani. Sasa hapo mahali penye amepeleka watoto na penye Ayubu alikuwa anapeleka watoto ni wapi pazuri? Yaani kweli huwa wanasema nyani haoni kundule, eh? Mahali penye huyo mama amekuwa na hao watoto na mahali penye Boni alikuwa anapeleka watoto in Tanzania kwa boma yake yeye mwenyewe, ni wapi penye panakaa watoto watateseka? Hmm? Aki wewe mama ni mbaya, wewe mama ni mbaya. Mimi hata ningekuwa Ruth, ni kusema Biblia inasema u respect your parents, but nitakata uhusiano kabisa. I will respect you in my heart but not physically. Wewe si mama wa mtu kusongea na wasichana wa madada za Ruth ama brothers za Ruth. Ma brothers, mziache huyu mama akirudi kuharibia mabibi zenu, ati kila kitu yenye anaongea mnasikiza. Hmm? This woman is not a good woman and everyone can see this. Na wasichana, msifanye huyu mama awaharibie ndoa zenu kwa sababu nyinyi mumeona yale amefanyia dada yenu. Hmm? Na ni kama huyo sister ya Ruth, sister ya Ruth huyu mdogo mwenye alikuwa hapo, mwenye alikuwa na amebebea pia Ruth akili, ni kama is like mother like daughter, wanafanana na mama yake kabisa, zile vitu walikuwa wanaongea. Hmm? What kind of a family is this? You are a disgrace to Kenyans. Hmm? Aki, naomba ya kwamba uchunguzi ufanywe uishe na mama ufungwe, sio tu ati upewe ati bond ati nini. That's an evidence wamepata. Ni evidence gani wanataka? Hmm? Ufungwe. Na vile Ruth amesema vizuri sana, hata kutoa. Na mimi naomba sana ikuwe Boni pia alihusika, ili huyo Boni mwenye angemtoa naye pia akuwe ndani, so asipate na mtu wa kwenda kumtoa huko. And brothers and sisters wa Ruth, nanyi pia mkienda kutoa huyo mama, wacha huyo mama apate adabu. Hmm? Akitoka hivi hata wao wafanyia hivyo tena. Hivyo ndio ukwanga mtoto kama mama, kama mtoto wako ni mbaya, every time anafanya makosa, unaenda unasema ai, hapana, ni mtoto wangu, sasa nitafanya nini? Chako ni chako. And then unaenda unamtoa polisi, anaenda anaiba tena, unaenda unamtoa polisi. Na kuambia huyo mtoto atakuja kufanya kitu kubwa Na pengine afungwe maisha. Unajua atalaumu nani? Atalaumu wewe mzazi mwenye ulikuwa unamtetea, eh? Kwa sababu hukumwacha akaenda akapewa adabu kwa mkono ya serikali. Serikali inapenda kupeana, inajua sana kupeana adabu. Ukitoa huko utafanya hivyo tena. Atasema mama, ungeacha serikali ikanifunza tabia, singekuwa nimefungwa maybe kifungo cha maisha au whatever. Na nyinyi pia ma brothers wa Ruth na sisters wa Ruth, kama muko, muhakikishe mumeangalia hizi video zote kwa True K zote, vile kulianza, vile huyu mama amekuwa na behave and everything, mpaka anataka kwenda kuolekea kijana nini, boyfriend wa Ruth. Musikize hizo zote, ndeni muhakikishe ya kwamba huyu mama anakaa kwa jela ashike adabu. Bila huyo mama kukaa huko, you are not rectifying anything. Nakwambia, she will come back and she will do the same. Leave her to learn her hard way. Hiyo tu ndio naweza waambia, lakini niko na furaha, watoto wamepatikana, Ruth amepatikana, hana makosa. Vile nilikuwa na muongea vibaya, lakini ni mbaya kwa yale yote alikuwa anasema yeye ni gold digger, alikuwa anasema amechange nini gari ya Boni sasa iko upande wake, amechukua pesa ya Boni, ameacha mtu mwenye amempenda kwa roho ya Ruth inside. Wanasema mapenzi hayaozi. Ruth anapenda Ayubu vizuri sana, anyone can tell. So ulikataa kukaa na ule mtu. Mimi bado niko na ubaya na wewe, ingawaje saa hii si mbaya sana vile ilikuwa, lakini ulikataa kukaa na mtu wenye unafata roho yako. Roho yako inakwambia kwamba napenda huyu mtu. Ungekaa na Ayubu ungepata haya yote, lakini Mr. Money alikucontrol, ukaona hey, mimi nataka kuisha maisha vile watu husema si kuja Nairobi kuangalia gorofa, ukaamua wacha ufate wale wa pesa. Unaona mahali umeangukia, umepaona? So learn a lesson. Learn a lesson. If you can go to Ayub, usaidie Ayubu hospitali vile utaweza, whether munarudiana ama murudiani, na uombe Ayubu msamaha. That's the last word I'm leaving with you, Ruth.